TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Tanbihi. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini na kwingineko duniani, tarehe 1 mwezi wa 9 2016 inadhania kutatokea tukio la kupatwa kwa jua katika baadhi ya maeneo hapa nchini na kwingineko duniani. Je, kuna cha kufanya kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu?
Naam, kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi fa idha raaitum dhalika fad'u llaha wakabbiru wasallu watasaddaqu. Hakika jua na mwezi ni miujiza miwili katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, havipatwi kwa sababu ya kifo cha yeyote wala kuzaliwa kwake. Basi mtakapoliona hilo, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpige takbira na msali na mtoe sadaka.
Ni kipi kinachohimizwa hasa kwa upande wa dua na takbira?
Kinachohimizwa zaidi katika upande wa dua ni istighfari na kufanya toba na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukingwa kutokana na adhabu.
Swala hii ya kupatwa kwa jua inaswaliwa vipi?
Salatu jamia, salatul khusufi yarhamukumullah.
Sala hii inasaliwa rakaa mbili ambazo zinakuwa zina rukuu mbili mbili, yani rukuu nne, kisha zinafuatiwa na hutuba kwa mujibu wa tukio na kuwakumbusha waja madhara ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakumbusha juu ya hukumu ya siku ya Kiyama.
Je, sadaka inatolewa kwa wakati gani, kabla au baadaye?
Kwa mujibu wa hadithi tuliyoisoma, sadaka inatolewa mara baada ya kuanza tukio hili la kupatwa kwa jua ama mwezi.
Lakini badala ya kufanya haya, kuna watu wengine wanajiandaa kufanya mikusanyiko kama sherehe, kunywa pombe na kufanya maasi mengine. Je, unawaambiaje?
Hayo ni makosa makubwa, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipotokea tukio hili katika zama zake, alifadhaika akiwa na hofu, akakimbilia msikitini kwenda kuwasalisha masahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in, na akabainisha na akatanabahisha kwamba tukio hili la kupatwa kwa jua ama kwa mwezi ni maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maasi ambayo wanadamu wanayafanya. Kwa hivyo maimamu na viongozi wa dini wanahimizwa kusimamisha sala ya kupatwa kwa jua katika tarehe ambayo imetajwa pale itakapotokea, kwa ajili ya kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin.
Kwa wakazi wa Morogoro, taarifa zaidi ya ratiba na swala ya kupatwa kwa jua, fuatilia vyombo vya Imani Media pamoja na ukurasa wetu wa Facebook ambao ni The Islamic Foundation based in Tanzania.